Inshallah upande wa ofisi yetu.
Bismillah. Min sharri hasidin
Takbir.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tupo katika hafla ya uzinduzi rasmi ya ofisi wa kituo cha mafunzo ya Arabic Service Education, na hii ni hotuba yangu mkurugenzi wa Arabic Service Education. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum, na pia yeye ni mgeni rasmi wa shughuli yetu hii. Nipende kutambua pia uwepo wa Sheikh Ibrahim Kishki pamoja na mashehe wengine wote waliohudhuria, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, walimu wetu, wanafunzi wa Arabic Service Education, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa na rehma kwa taufiki yake kutujalia kukutana katika siku hii ya leo katika hafla muhimu ya uzinduzi ofisi na kituo rasmi cha Arabic Service Education. Hakika haya ni mafanikio na ni kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru kwa dhati sana kutoka moyoni kukubali mwaliko wetu licha ya majukumu yako mengi ya kulijenga taifa letu. Uwepo wako leo hapa ni heshima kubwa sana kwetu sisi na ni ishara yako kubwa kuthamini juhudi za elimu ya Kiislamu. Arabic Service Education ilianzishwa na kusajiliwa rasmi tarehe 12 Julai 2022, yani tarehe ni kama ya leo na mwezi ni kama leo, kwa dhamira ya kuwasaidia watu wazima kujifunza dini kwa urahisi kupitia mfumo wa online. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru tena kwa dhati kwa kukubali mwaliko wetu huu pamoja na majukumu uliokuwa nayo, lakini alhamdulillah. Taasisi yetu inatoa mafunzo kama yafuatayo: Quran tukufu na pia tajwid na makharij, lugha ya Kiarabu tunafundisha na masomo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Alhamdulillah. Tangu ianzishwe kwake, Arabic Service Education imeendelea kukua kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani idadi ya wanafunzi inaongezeka mwezi hadi mwezi. Kwa hivi sasa wanafunzi ndani ya Arabic Service ni 576. Alhamdulillah, ikiwepo wewe mmoja wapo. Tunajivunia hili. Ina walimu 22 waliopo ndani na nje ya Tanzania wakijifunza na kufundisha kupitia mifumo ambayo tumeiweka sisi Arabic Service. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefanikiwa kuajiri walimu mbalimbali, kuwajengea uwezo wa kutengeneza elimu yao, kujiajiri na kujipatia kipato kupitia mfumo wa kidijitali. Tunahitaji kuwa na wanafunzi wengi wanaojiunga nasi ili kufanikisha malengo yao ya kujifunza Quran. Aidha, tunaendelea kupanua huduma zetu kupitia miradi inayolenga kuandaa walimu wenye weledi katika kufundisha Quran, na ni moja ya dhamira kubwa katika kituo chetu ni kuwakochi walimu, kuendeleza matumizi ya teknolojia hata katika kufundisha ndani ya madrasa zetu, kuandaa programu maalum za kuwafikia Waislamu waliopo ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu ya uzinduzi wa ofisi hii ni kupanua huduma zetu kuwafikia watu wengi zaidi. Ofisi hii itatumika kuwajengea walimu uwezo wa mafunzo ya vitendo, tutafundishana kwa vitendo ili waweze kujitegemea kupitia elimu yao, kuwahudumia wanafunzi wanaopendelea kujifunza ana kwa ana pamoja na walimu na kuwasaidia kwa ukaribu zaidi. Kusambaza pia vitabu na machapisho ya Kiislamu kwa jamii. Pia tuna mpango wa kuanzisha madrasa ya kuandaa watoto katika misingi sahihi.
Sisi tutakuwa tunawaandaa watoto kama tunavyo mfano, badala ya kuna msemo unasema nikitaka kukata mti nitatumia masaa 4 kunoa shoka, mawili kukata. Kwa sisi tunaandaa kwanza watoto. Sambamba na huduma za elimu tunazozitoa kupitia ofisi hii, tunakusudia kuanzisha mfumo wa kuendeleza elimu ya Kiislamu, Islamic Education Development Fund, ambao utasaidia kuendeleza miradi ya Arabic Service Education. Miongoni mwa njia za kuchangia katika mfuko huo kutakuwa na ununuzi wa vitabu, misahafu, tunazungumzia vifaa mbalimbali vya Kiislamu, ni moja katika miradi yetu vitakavyopatikana katika maeneo maalum na ndani ya ofisi yetu. Lengo la kampeni hii ni kuwezesha upatikanaji wa elimu bora, kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji, kuandaa walimu, kuchapisha na kusambaza vitabu vya Kiislamu, pamoja na kuendeleza miradi mingine ya elimu kwa manufaa ya umma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika hili, katika nia yetu tuliyoiweka, aijalie iwe sababu ya kupata radhi zake katika duniani mpaka akhera. Katika hatua hii namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanikishia jambo la mwanzo, ufunguzi wa ofisi hii tunayokwenda kukamilisha hivi karibuni. Pia nikushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi leo. Vile vile nawapa shukrani za dhati mashehe na viongozi wa dini ambao mmehudhuria. Ushauri wa malezi ni bora kwenu, kwetu sisi tunahitaji ushauri wenu sana, na pia walimu wetu wa Arabic Service Education kwa kujitolea kwenu kufundisha kwa uaminifu mkubwa, na pia wanafunzi wetu wa Arabic Service Education kwa kutuamini, wazazi na wadau mbalimbali, marafiki mliohudhuria, pamoja na watu wote mliotoa mchango wenu katika kufanikisha hatua hii. Mwisho, tunaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki taasisi hii, atupe ikhlasi katika mioyo yetu kufanya vitu ili vidumu na viwe endelevu. Pia hatuishii hapa, atupe na elimu yenye manufaa, atujalie tuwe sababu ya wengine wengi kuifahamu dini ya Kiislamu. Tunaomba ushirikiano wenu sana ili pamoja tuendeleze kizazi chenye elimu, maadili mema na uchamungu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.